Rais Uhuru Kenyatta mapema hii leo alizindua rasmi huduma ya bima ya afya ya angani na ile ya barabarani. Bima hii, mtazamaji, itatolewa kwa wafanyikazi wa umma pamoja na wale katika vikosi vya kulinda usalama kote nchini. Rais Kenyatta alisema kuwa ni huduma itakayotumiwa wakati wa dharura na itawafaidi wote ili kuhakikisha kuwa hakuna atakayekuwa akipoteza maisha yake kwa sababu ya ukosefu wa fedha za matibabu.
Kwa miaka mingi wafanyikazi wa umma katika vikosi vya usalama wamesahaulika, haswa ifikapo upande wa maslahi yao ya kiafya. Aidha wanakuwa wagonjwa au pale wanapopoteza maisha yao wakiwa wanatekeleza majukumu yao ya kikazi. Ni hali iliyopelekea serikali kuzindua mfumo wa uokozi kupitia ambulensi na ndege zitakazowafaa wafanyikazi hao wakati wa dharura. Akiwa katika uwanja wa ndege wa Wilson, Rais Uhuru Kenyatta pamoja na Waziri wa Afya James Macharia waliandamana na wadau husika katika uzinduzi wa mpango huu, Rais akichukua wasaa wake kuelezewa jinsi ya operesheni hiyo itakavyoendeshwa na kisha kupata ufahamu wa muundo wa magari na ndege zitakazotumika.
2010 with 5 ambulances, state of the art. Today we have 128, of which 47 is being launched through this program of NHIF. There are other 7 counties that have launched their own ambulances through the network of Kenya Red Cross, but there are also many counties that are now, because of devolution, having started their own ambulance services.
I note that the civil servants and members of our disciplined forces will now be able to call for emergency rescue services for evacuation in case of unexpected injuries or illness. I believe that this will greatly enhance dedication to duty.
Huduma hiyo ya uokozi itatolewa kwa niaba ya bima ya afya humu nchini NHIF, shirika la Amref na shirika la Red Cross. Rais akiahidi kuwa ni huduma itakayotolewa kwa wafanyikazi wote wa umma kila wanapohitaji bila ubaguzi wowote.
Besides basic services, the government's efforts will enable patients to obtain affordable specialized treatment for kidney, heart disease, and other conditions in the context of continuum of care. Such care, as we all know, is currently too expensive and inaccessible, especially for the poor.
Currently, the beneficiaries have increased to cover the principal member, the spouse, and 5 dependent children under the age of 21 years of age. This has also been extended to children who are of the age, a maximum of 25, if they are still in school.
Habari njema ikiwa kuwa watu wote waliozaliwa na ulemavu mbaya pamoja na wakongwe watapata matibabu kwa bei nafuu, serikali ikiwa imetoa fedha za kupunguza gharama hiyo. Saida Swaleh, KTN Leo.